Kwa majina naitwa Samson Jeremia Mwapuli, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro, na pia na specialize kwenye masuala ya kisaikolojia, psychologist man. Leo naomba niende nikazungumzie mambo ambayo tupo nayo katika mitaa yetu, hususan napenda kujikita katika vijana. Ukiangalia vijana wa zama hizi ambazo tunaishi, vijana tunaona wengi sana wanalalamika kuhusiana na swala la upungufu wa nguvu za kiume. Lakini moja kwa moja naomba nigusie hili swala. Vijana sio kama tuna upungufu wa nguvu za kiume. Vijana sisi wenyewe muda mwingine tunajiua kupitia vyakula tunavyovikula, Muda mwingine hata kutokujali mwili yetu, kutokufanya mazoezi, miongoni kati ya sababu ambazo zinatufanya vijana wa siku hizi unakuta mtu anaenda kwenye mechi anasema sina nguvu za kiume, lakini kiuhalisia kuna baadhi ya mambo yanapelekea kijana huyo kutokuwa sawa katika tendo lile. Pia muda mwingine ni hofu. Hofu inaweza kumjengea mtu asiweze kuwa na mudi nzuri ya kufanya hicho kitu. Sawa? Kwa hiyo kuna mambo mengi sana yanachangia kijana kuishiwa nguvu za kiume, na hivyo basi vijana wengi wanachukua maamuzi ya kwenda kujiua zaidi kwa kutumia vitu mbalimbali kama vile mikongo, sijui vumbi, kuna vitu vya ajabu sana. Kuna ndugu zangu naona kabisa wengine naishi nao wanajikita sana kwenye haya mambo. Hii ni mada yetu ya kwanza. Tukienda kwenye mada yetu ya pili, naomba nikazungumzie kwa nini vijana wa zama hizi wanafanya kazi ambazo hawajazisomea. Tunaona kwamba hata mtaala wetu wa elimu wenyewe unapelekea kijana anasomea labda education, ni mwalimu, lakini still anarudi nyumbani anashindwa kwenda kujikita kujiendeleza na masuala ya kufundisha kwa sababu tu ya mtaala wetu wa elimu hauendani na maisha sahihi ambayo vijana inatakiwa tuishi katika mtaa. Haya ni machache tu ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo. Hivi basi usikose siku nyingine kuungana na mimi, nitaenda kutoa mambo mengi zaidi na utajifunza, utaenjoy.